Mabilionea waliofilisika mwaka 2019. Wataalamu wa masuala ya kibiashara wanaeleza ya kuwa ni kazi kubwa sana kuwa bilionea, lakini ni kazi ngumu zaidi kuendelea kubaki kuwa bilionea. Na ipo orodha kubwa ya watu ambao biashara na miradi yao iliyowafanya wakapaa kimafanikio na kuingia kwenye Billionaires Club, orodha ya mabilionea duniani, lakini muda mfupi baadaye wakaanguka vibaya kutokana na sababu mbalimbali. Na miongoni mwa miaka ambao mabilionea wengi waliangukia pua ilikuwa ni mwaka 2009 kulipotokea mtikisiko wa uchumi duniani kote. Rekodi za jarida la Forbes zinaonyesha kwamba kwa mwaka huo, yani mwaka 2009, mabilionea 355 walifilisika kutokana na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi. Ukiacha mwaka huo, mwaka mwingine ambao umetajwa kuweka rekodi mbaya kwa mabilionea wengi kuporomoka ni mwaka 2019. Jumla mabilionea 249 wameanguka vibaya kutokana na sababu mbalimbali, huku China ikiongoza kwa kutoa mabilionea 102 waliofilisika, ikifuatiwa na India na Marekani zilizotoa mabilionea waliofilisika 22 na 12 kwa mfuatano. Hapa nazungumzia wale walioanguka na kupoteza hadhi yao ya ubilionea. Miongoni mwa mabilionea walioanguka vibaya mwaka huu kiasi cha kushangaza ulimwengu ni wamiliki wa mitandao ya WeWork, Forever 21, Ryanair na Smile Direct Club. Biashara zao ziligoma na matokeo yake wamefilisika vibaya. Na ifuatayo ni orodha ya mabilionea 10 waliofilisika mwaka 2019 kwa sababu mbalimbali, kwa mujibu wa jarida la Forbes na Business Insider. Twende pamoja mtu wangu. Nambari 1 ni John Kapoor. Huyu bwana ni mmiliki wa kampuni kubwa ya Insys Therapeutics ya nchini Marekani. Kampuni hii inahusika na utengenezaji wa madawa ya kibinadamu yanayouzwa duniani kote. Sababu kubwa ya bwana Kapoor kufilisika ni kesi nzito inayomkabili mahakamani, akituhumiwa kuwaonga madaktari wengi duniani ili wawaandikie wagonjwa wao dawa ya Subsys inayotengenezwa na kampuni yake, hata pale ambapo hakukuwa na uhitaji wa dawa hiyo kutumika. Njama zake zilisababisha dawa hiyo kuuzwa kwa wingi duniani kote na kufanya utajiri wake uongezeke maradufu, lakini sasa anapambana kwa nguvu zote akitumia mamilioni ya dola za Kimarekani ili asifungwe katika kesi hiyo inamkabili. Namba 2 ni Frank Stronach, mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini Canada. Frank Stronach naye ameangukia pua na kupoteza hadhi ya ubilionea aliyokuwa nayo. Sababu kubwa ni mgogoro mkubwa wa kifamilia unaoendelea kati yake na binti yake Belinda. Bwana Stronach amemburuza binti yake mahakamani kwa madai ya kushindwa kuisimamia kampuni aliyompatia binti yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Ontario Stronach Group, aliyompa kuisimamia na kusababisha hasara kubwa. Kujibu mapigo hayo, Belinda naye alimfungulia baba yake kesi kadhaa mahakamani ambazo zote zilimgharimu mamilioni ya dola za Kimarekani ili kuziendesha. Matokeo yake utajiri wake ukapungua kwa kasi kubwa mwaka 2019. Na namba 3 ni RAAMDEO AGRAWAL. Mambo hayajamwendea vizuri bilionea kutoka nchini India, RAAMDEO AGRAWAL, ambaye utajiri wake unatokana na biashara za kifedha anazoziendesha duniani kote. Alikuwa na utajiri wa dola bilioni 1 za Kimarekani, lakini ameporomoka kwa kasi. Sababu kubwa ya kuanguka kwa Agrawal ni kuporomoka kwa hisa anazomiliki kutoka kampuni ya Transport Corporation ya India Gati VST na India Cement kwenye soko la hisa la dunia. Hakuna sababu ya kueleweka kwa nini hisa zake zimeanguka, lakini hiyo imekuwa sababu kubwa iliyomfanya apewe mkono wa kwaheri kwenye Billionaires Club na kupoteza hadhi yake ya kuendelea kuitwa bilionea. Namba 4 ni Pete Bodharamik, bilionea mkubwa kutoka nchini Thailand. Pete Bodharamik naye mambo yalimwendea kombo. Biashara zake za mawasiliano ya simu kupitia kampuni ya Jasmine International PLC almaarufu kama JAS na Mono Technology PLC ziliingia doa baada ya tume ya usalama wa biashara nchini Thailand, Securities and Exchange Commissions, kumwekea vikwazo na kumtaka ajiuzulu kuwa mkurugenzi wa kampuni hizo kwa kile kilichoelezwa kwamba ni udanganyifu mkubwa kwenye biashara zake alizokuwa akizisimamia. Hali hiyo ilimlazimu kujiuzulu ukurugenzi wa kampuni hizo.
Soko la hisa za kampuni hiyo zote ziliporomoka kwa kasi na kusababisha apoteze hadhi ya kuendelea kuitwa bilionea. Namba 5 ni Adam Neumann, mwanzilishi wa kampuni kubwa ya teknolojia ya WeWork. Adam Neumann ni mzaliwa wa Israel, alikuwa akiendesha biashara zake nchini Marekani, naye amepoteza hadhi yake ya kuitwa bilionea. Inaelezwa kwamba sababu kubwa ya kuanguka kwa Neumann ni mgogoro mkubwa uliojitokeza kati yake na mwanzilishi mwenzake wa WeWork, jambo ambalo lilimlazimu kuachia ngazi ya kuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo mwaka 2019. Akachukua hisa zake zote zilizokuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.7 na kampuni hiyo ilibadilishwa jina na kuwa We Company. Kujitoa kwake kulisababisha soko la hisa za kampuni hiyo kuporomoka kwa kasi. Kipato chake kilishuka kasi na kusababisha atolewe kwenye orodha ya mabilionea duniani. Na namba 6 ni Don WON Chang, almaarufu kama Don. Bila shaka umesikia sana kuhusu kampuni ya Forever 21 inayojishughulisha na uuzaji wa vipodozi na bidhaa nyingine za urembo na fashion. Mmoja kati ya waanzilishi wa kampuni hii yenye makao makuu yake Los Angeles, California nchini Marekani. Alianzisha kwa kushirikiana na mkewe Jin Suk Chang, wote wakiwa ni wazaliwa wa Korea. Mambo hayaendi poa ndani ya kampuni hiyo kutokana na kupoteza soko la bidhaa zake duniani kote, hali iliyosababisha watangaze kampuni hiyo kufilisika nchini Marekani, huku wakiendelea kufanya biashara kwenye nchi nyingine. Matokeo yake utajiri wa Don ukaporomoka kwa kiasi kikubwa na kusababisha apoteze hadhi ya kuendelea kuwa bilionea. Namba 7 ni CAO KEJIAN, mfanyabiashara mkubwa kutoka nchini China. CAO KEJIAN naye amepewa mkono wa kwaheri kwenye orodha ya mabilionea duniani. Biashara iliyomtoa ni ya utengenezaji wa air compressors ambazo hutumika kwenye mitambo ya kuzalishia nishati ya umeme. Inaelezwa kwamba kampuni yake ya Kaishan imeshindwa kuendana na mabadiliko ya teknolojia na matokeo yake imepoteza wateja wengi ambao sasa wanatumia mitambo mipya inayoendana na teknolojia ya kisasa. Matokeo yake utajiri wake umeporomoka kwa kiasi kikubwa na kuondolewa kwenye orodha ya mabilionea duniani. Namba 8 ni CHO YANG-RAI. Kama wewe ni mfuatiliaji wa magari, utakuwa umewahi kukutana na matairi yaitwayo Hankook. Matairi haya yanazalishwa na kampuni inayomilikiwa na CHO YANG-RAI, bilionea wa Kichina mwenye asili ya Korea. Hankook inatajwa kuwa ni kampuni ya 7 kwa utengenezaji wa matairi ya magari duniani kote. Lakini mwaka huu mambo hayakuwa mambo kabisa, hasa kwa mmiliki CHO YANG-RAI. Inaelezwa kuwa soko la matairi hayo yameporomoka duniani kote na kusababisha kampuni ipate hasara iliyosababisha pato la Yang Rai liporomoke kwa kiasi kikubwa na kuondolewa katika orodha ya mabilionea wakubwa duniani. Lakini namba 9 ni Edward Chuklebov, bilionea kutoka Urusi. Edward Chuklebov ambaye ni mmiliki wa kiwanda kikubwa cha chuma nchini humo kiitwacho Kirov Non-Ferrous Metal Processing Plant, naye anaingia kwenye orodha ya mabilionea walioangukia pua 2019. Na mpaka sasa hakuna sababu za moja kwa moja zinazoelezea kwa nini bilionea huyo ameporomoka kutoka kwenye listi za mabilionea wakubwa duniani. Lakini hali ilivyo mpaka sasa ndio inaonyesha hivyo, bwana huyu ameporomoka. Na namba 10 na wa mwisho ni Steven Saad, bilionea mkubwa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Steven Saad, mmiliki wa kampuni kubwa ya kutengeneza dawa za binadamu, especially katika bara kubwa la Afrika, Aspen Pharmacare, amekuwa na mwaka mbaya pia kama mabilionea wengine niliowataja hapo juu. Soko la hisa za kampuni yake ziliporomoka kwa asilimia zaidi ya 50 kwenye soko la hisa duniani kote, na amepata hasara kubwa iliyosababisha aondolewe kwenye orodha ya mabilionea wakubwa duniani kote kwa mwaka 2019. Mpaka sasa haijafahamika ni nini kilichosababisha soko la hisa za Aspen Pharmacare ziporomoke mpaka sasa. Hii ni balaa iliyowahi kutokea kwa mabilionea wengi na wakubwa duniani. Imeandaliwa kwako na Hashimu Azizi kwa msaada wa mitandao na inasoma kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.